Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Jipigieni makofi kina mama. Sote tunafahamu tumekutana siku hii ya tarehe 8 mwezi wa 3 kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kipekee kabisa niwapongeze sana wenyeji wetu Serengeti. Hakika Serengeti pamoja na kamati yote ya maandalizi mmefanya kazi nzuri kweli. Hongereni sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza wote mlioshiriki maadhimisho haya. Hakika mmefanya jambo jema kweli kweli. Na katika hilo Wanamara wanajidhihirisha pia kwa kuonyesha mapendo yao katika siku hii ya kina mama. Hongereni sana Wanamara, hongereni sana. Katika kuadhimisha siku hii ya wanawake, sehemu mbalimbali duniani wanawake hukutana kwa makundi mbalimbali kwa malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza huwa ni kusherehekea mafanikio ya wanawake katika nyanja mbalimbali. Lengo la pili huwa ni kuendelea kupigania usawa wa kijinsia kwa kuwasilisha changamoto zinazowakabili wanawake katika nyanja mbalimbali. Lengo la tatu na la mwisho, lakini si kwa umuhimu, huwa ni kuhamasisha haki na usawa kati ya wanawake na wanaume. Ni haki na usawa kwa wanawake na wasichana ndio msingi wa maendeleo jumuishi kufikia dira ya 2050. Kauli mbiu hii inadhihirisha nia thabiti ya serikali inayotizamia na imejikita kuhakikisha kuwa tunakuwa na jamii jumuishi na yenye kujali usawa ifikapo mwaka 2050. Wamestaarabika, wanajali haki kwa wote, wanapenda na kuishi usawa katika jamii yetu. Hongereni sana Wanamara. Sote kwa pamoja tuendelee kupinga kwa nguvu zote ukatili wa kijinsia na tuwe tayari kutoa taarifa kwa vyombo vya dola na pale itakapolazimika tuwe tayari pia kutoa ushahidi mahakamani kama mambo haya yametokea miongoni mwa jamaa zetu. Tuhakikishe kuwa katika elimu masuala muhimu ya usawa wa kijamii yanatolewa shuleni, majumbani na katika mikusanyiko mbalimbali, ili vijana wetu tunaowalea wapate makuzi ya kuelewa ni nini umuhimu wa kuwa na, ni kwa nini kuna umuhimu wa kuwa na usawa katika jamii yetu. Ni wasii na kuwataka kina mama wote kuendelea kuchangamkia fursa mbalimbali zilizopo katika jamii yetu kwa kujiunga katika vikundi mbalimbali na kuomba mikopo katika halmashauri ili waweze kuendelea kujiinua kiuchumi kama sehemu ya jamii, lakini pia kwa vipato binafsi.